Kuangalia tu kwa haraka haraka kulingana na ziara na mizunguko ambayo nimekwisha ifanya katika mkoa wa Rukwa, na hasa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, halmashauri ya wilaya ya Kalambo kidogo, lakini zaidi zaidi pia katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Nimebaini katika malalamiko mengi na migogoro ambayo inaibuka sana ni mingi inahusiana na malalamiko ya wananchi kuwa na migogoro na maeneo ya hifadhi. Na tatizo kubwa hapa naloliona ni kwamba wananchi wamekuwa hawaamini au kuiamini serikali kwamba haya maeneo ya hifadhi ambayo aidha wanaondolewa au wanazuiwa kuyatumia kwamba ni maeneo ya hifadhi na kwamba wao ndio wametangulia kuyatumia hayo maeneo kabla ya hifadhi kuwepo. Sasa ukiangalia maeneo ya hifadhi mengi yako kwa mujibu wa sheria na yamewekwa katika matangazo ya serikali, yani GN, ingaje ni ya miaka za nyuma kidogo, lakini tatizo kubwa lililopo ni kwamba wananchi hawana ufahamu. Swala la hati miliki na swala la kulipia ni wajibu kwa kila mmiliki ambaye eneo lake linapangwa na kupima kuhakikisha kwamba analipia zile gharama za umilikishaji ili aweze kupatiwa hati miliki. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, eneo linapopangwa na kupimwa, gharama zinazotumika ambazo zinatolewa na serikali katika kufanya hilo zoezi, ni lazima mwananchi pia aweze kuchangia kuhakikisha kwamba anamiliki eneo lake akiwa na hati miliki. Na kimsingi kumiliki ardhi kwa hati ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kulipa malipo kwa ajili ya kupata hati miliki sio hiari, ni wajibu wa mmiliki kulipa malipo hayo ili aweze kupewa hati miliki. Mkakati wetu kama ofisi ya ardhi ya mkoa ni kama hivi ambavyo tumeanza kufanya ziara za kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria mbalimbali za ardhi na zinazosimamia ardhi kwa ujumla. Kusikiliza kero kama hivi ambavyo tumesikiliza leo hapa kwa wananchi wa Namanyere, na siku za zilizopita siku tatu kwa wananchi wa Kipiri, Kirando pamoja na Kabwe. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi katika halmashauri nyingine kwa mujibu wa ratiba yetu na nafasi ambayo tunaipata. Kwa hiyo tutazingatia wakati wote kuhakikisha wananchi wanaelimika kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zinasimamia ardhi ambayo wanaitumia.
Kwa jina naitwa Grace Benedicto Kanoni.
Kwamba
Yaani kwanza mimi namshukuru kamishna kuja kutuelimisha kwa sababu mimi mengine nilikuwa siyafahamu.
maeneo haya ni ya umma, ni ya kutunufaisha sisi wote, sio mtu mmoja mmoja.
Nimeyafahamu kwa kupitia leo.
Mimi naamini kwa mfano hifadhi za taifa kama Ngorongoro ama Tarangire ama Mikumi, watu wangeng'ang'ania kulima ndani ya hayo maeneo, sasa hivi hatusingekuwa na hayo mapori hata kidogo, na hata serikali isingeweza kukusanya fedha zozote kutoka kwenye hayo maeneo.
Kama hivyo nina mashamba huko tumeshadhulumiwa karibu eka 100. Na hata hivyo ulivyosema kama wakina mama wame wakifa, kama hivi mimi ni mjane, nina watoto wanasoma wengine mpaka vyuo vikuu. Nimedhulumiwa mashamba, nilikuwa nalima, saizi sina hata mwelekeo.
Hata hao wanyama aliosema, kuna mmoja nilisikia huko anasema ngedere wananenepa,
Unafikiri sababu ni nini labda ya kudhulumiwa hayo mashamba na umeshindwa kuyakomboa?
Na sababu kubwa najua ni kukosa hati miliki.
ngedere wananenepa, binadamu tunakonda.
Ningekuwa na hati miliki kusingekuwa mtu wa kunibugzi.
Ni kweli changamoto hizo zipo, na wakati mwingine ukiona shamba lako liko kuna
Sasa kwa kuwa sina hati miliki ndio maana tuliamua kuachia. Na yenyewe tunazipitia ni nyingi. Kuna kulishiwa mashamba, kudhulumiwa kwenye mipaka, mtu mnakuwa kila mtu anajua mpaka wake ni huu, lakini jinsi mnavyoenda mnaishi siku hadi siku, unakuta mtu ameingilia kwenye eneo lako.
kuchochea kupitia mambo ya kisiasa inajitokeza, sio hapa tu, maeneo mengi nimeona. Ikifika wakati wa uchaguzi, wale wagombea wanawaaminisha wananchi kwamba nichagueni mimi, nitapambana kuhakikisha mashamba ndani ya hili
Ukiongea unapigwa, yeye ana hela, hata ukimpeleka polisi hauna haki. Mambo ni mengi.
Mimi ningewashauri tu kwamba
pori. Tunahitaji maeneo ya kulima,
wajitahidi wapate hati miliki kisheria ya maeneo yao ili kuondoa dosari ambazo zinaweza kuzuilika kama za watu kuvamia maeneo yao.
tunahitaji maeneo ya kujenga makazi. Kwa hiyo mipaka ilipokuja kuwekwa, unakuta baadhi pengine mashamba yao yako yanaonekana.